Nilimtaja Mheshimiwa Simai Hassan Sadiq, Profesa Shukran Elisha na Mheshimiwa Mohamed Issa wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kuweza kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji leo hii. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa wanazozifanya katika kuliendeleza taifa hili. Lakini pili, nitumie fursa hii kumpongeza sana kakaangu pale Waziri wa Muungano na Mazingira pamoja na wizara yake kiujumla. Leo hii angalau nimepata kusikia kwamba lile swala langu ambalo ni swala sugu la athari ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri kule jimboni kwangu Nungwi limekuwa ni sehemu ya bajeti. Lazima tuwapongezeni sana kwa kazi kubwa wanazozifanya. Jambo ambalo lilitaka kunifilisi juu ya mchango wangu ambao nilikuwa nimekwisha kuupanga, lakini kwa kuwa limezungumzwa, acha nibadilishe mwelekeo wa mchango wangu wa siku ya leo. Na mchango wangu mkubwa leo nitajielekeza katika swala zima la uratibu. Mheshimiwa Waziri, swala la mazingira ni swala mtambuka, si swala ambalo linatakiwa lishughulikiwe na sekta moja. Hili ni swala mtambuka, sekta nyingi zinatakiwa zihusike. Licha ya wingi wake, ingawa sio zote, lakini zinajulikana. Na kujulikana kwao ima iwe kwa kuchangia katika kuongezeka changamoto hizo au kusaidia kupunguza changamoto hizo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira ni ardhi na ardhi ndiyo nchi, kwa sababu hakuna nchi inayoelea katika anga. Uharibifu mkubwa wa mazingira kwanza unaanza kwenye ardhi. Kwa hiyo ipo haja na kila sababu ya kulinda na kuwa na matumizi bora ya ardhi na kuwa na mipango madhubuti ya mipango miji ya nchi. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema swala hili ni mtambuka? Kwa sababu watu wakitaka kulima watalima kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi lazima ipangwe. Wizara ya Ardhi, Wizara ya Kilimo lazima ihusike. Watu wakitaka kufuga watafuga kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi lazima ipangwe, lakini Wizara ya Mifugo lazima ihusike. Watu wakitaka maji, vyanzo vya maji vinapatikana kwenye ardhi. Kwa hiyo Wizara ya Maji lazima ihusike, lakini ardhi lazima ipangwe. Ndio maana tunasema swala hili ni mtambuka. Kwa hiyo ipo haja na kila sababu kwa kila wizara inatakiwa itenge fungu katika bajeti yao ya namna, fungu ambalo litaenda kupelekea au kusaidia katika kutatua changamoto hizi za athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakati wizara hizo zinatenga mafungu hayo, Wizara ya Muungano na Mazingira itakuwa na jukumu la msingi kuratibu katika wizara hizo ili kuhakikisha kila wizara inaenda kutekeleza jukumu lake la msingi. Nitoe mfano hususan katika hii TAMISEMI. Mfano mzuri TAMISEMI kunako swala la mipango miji. Katika wizara ya TAMISEMI fedha zinazotengwa ni chache, lakini mamlaka ambazo zina mamlaka ya kusimamia swala la upangaji miji ambazo ni halmashauri zinakuwa zinazidiwa kutokana na wingi wa upanukaji wa miji, na matokeo yake sasa wananchi wanaenda kuuziana ardhi kiholela, wanaenda kujenga kiholela, na wengine sasa wanaenda mbali zaidi, wanaenda kujenga katika vyanzo vya maji au katika maeneo hatarishi ya milima ndiko wanakoenda kulima. Mheshimiwa Waziri, hapa lazima tuwe makini mno. Inawezekana haya baadhi ya maporomoko tunayoyashuhudia yanatokezeshia sasa hivi, yanatokezeshia tu kwa sababu wananchi wameenda kujenga katika maeneo ya milima au wameenda kulima katika maeneo ya milima. Unapoenda kulima katika maeneo ya milima, halafu mvua zinaponyesha ule udongo unakunywa maji mengi, halafu unashindwa kuwa na nguvu ya kuweza kushikana, baadaye maporomoko yanatokezeshea. Kumbe tungeliweza kuepuka maporomoko yale au athari zile kama ardhi, kama tungelikuwa na muongozo Utakaoweza kuelekeza watu namna ya makazi bora na ujenzi bora na kuelekeza wapi sehemu halisi inayostahiki kulima na wapi ambapo panatakiwa kuendeleza miradi mengine ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wangu mimi, sekta ya kwanza ya kibajeti ambayo inatakiwa iwekewe mwongozo wa kimazingira basi ni sekta ya ardhi pamoja na TAMISEMI. Ingawa serikali haijengi makazi, lakini inatakiwa iongoze watu katika ujenzi, ujenzi ambao utakuwa safi na salama kwa mazingira yetu. Na katika hili ipo umuhimu na kila sababu ya kuwa na muongozo wa kibajeti kitaifa utakaoainisha ni maeneo yapi yatakayotakiwa kupewa kipaumbele na kuongezewa fedha ili kwenda kusaidia na Wizara ya Muungano na Mazingira katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nitoe mfano Mheshimiwa, na katika hili serikali lazima tuipongeze. Tuchukue mfano wa eneo la bonde la Mto Msimbazi. Serikali imechukua jitihada za msingi kuzuia maafa yanayotokezeshia pale. Lau kama jitihada zile zingelikuwa zimechukuliwa toka mapema, tukawa na mpango mkakati, basi yale maafa yaliyotokezeshia pale yasingeliweza kutokezeshea. Na mfano ule, kutokana na kasi ya upanuzi wa hii miji, tuwe makini sana na hapa Dodoma. Wananchi wameanza kwenda kugonga kokoto katika maeneo ya milima, wanavunja miamba ile, wanalima maeneo ya milima, lakini kama hakuna mamlaka zitakazoweza kuwezeshwa, au mamlaka zipo lakini hazina rasilimali fedha, maana yake tusitarajie kwamba tuna uwezo wa kuondokana na hizo athari za kimazingira. Mheshimiwa Waziri, tunawezekana tukawa wazuri katika kupanga, lakini tukawa tunashindwa katika kutekeleza kwa sababu tu hatukutenga fedha za kwenda kutekeleza ile mipango tuliyoipanga. Jambo lolote ili lisawiri katika mazingira, lazima kuwe kuna uwiano baina ya mipango na fedha. Lazima kuwe kuna mipango na utekelezaji, na utekelezaji wa haya yote ni fedha na sio siasa za maneno. Mheshimiwa Waziri, ipo haja na ipo kila sababu kwa sasa hivi ya kuangalia sheria zetu hizi za mazingira, za TAMISEMI pamoja na za ardhi, kuhakikisha kwamba je, zinaenda sambamba na mipango bora ya ardhi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia ipo haja, kwa kuwa sera tuliyokuwa nayo sasa hivi ya mazingira ni mpya, lakini cha kushangaza sheria ya mazingira tuliyokuwa nayo ni ya zamani, ni kongwe. Ipo haja ya kuletwa katika bunge hili ya kuiangalia upya sheria ya mazingira ili iendane sambamba na hii sera iliyokuwepo, kwa sababu ni mpya na sheria ni kongwe, haviwezi kuenda sawa, lazima tuviweke kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme ule mfano wa bonde la Mto Msimbazi, mfano kama ule usiwe ni wa bonde la Mto Msimbazi tu, ni vizuri ukawa kwa Tanzania nzima, lakini huwezi ukaufanya wa Tanzania nzima kama hujatenga bajeti ya kutosha, kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha. Mheshimiwa Waziri, mimi mchango wangu wa leo ulikuwa ni huo, lakini niendelee kusisitiza hili swala la ukuta wa kule Nungwi usiendelee kubakia katika makaratasi, sasa tulipeleke katika uhalisia. Nikupongezeni sana na niwatakie kazi njema. Asante sana.